Azam, Yanga, nani anakwenda fainali? Kwa ufupi tu.
Mimi kwa ufupi Young Africans.
Magunga,
Na hiyo mechi mimi naona imebalance.
umebalance.
Kwangu mimi naona imebalance.
Kamanda vipi?
Mimi nawaombea kila la heri Yanga wafike fainali kwenye mchezo.
Na unawaona fainali?
Si ndio maana nawaombea.
Ndio maana kaomba kabisa.
Yani natamani, yani kwenye hiyo mechi mimi nitakuwa nawashabikia Yanga, yani washinde wafike fainali.
Kwa nini? Kwa nini?
Nataka wafike fainali.
Tuone dabi nyingine.
Hans, unawaona Yanga fainali ama Azam FC?
Yes. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini nadhani Yanga wako na hapa ndio ya kwenda fainali. Kwa hiyo naiona fainali ya dabi Simba na Yanga.
Msimu huu Yanga na Azam watakuwa wanakutana mara tano sasa, sio?
Mara tano eh? Kwenye ligi mbili, Muungano,
Maana wamekutana mara mbili kwenye ligi, wamekutana kwenye Muungano, Mapinduzi, hii itakuwa ya tano hii sasa.
Mapinduzi.
Na hizo zote matokeo yamekuwa either Yanga ashinde au asare.
Say Bengi.
Azam hajapata kitu msimu huu.
Lakini sasa kwenye zile mechi za maamuzi za kuleta mataji, Muungano, Mapinduzi, Ibenge naye hapa pia, ningekuwa mimi Popat ningemtimua endapo tu wasipowatoa Yanga.
Ambazo kuna kitu kinatakiwa hapa.
Sasa hivi anayefanya maamuzi si mzungu yule CEO.
Ah, sio sawa bana, nilikuwa nachagiza tu. Hayo wewe unasemaje bana? Hii mechi unaionaje?
Mechi
Azam na Yanga ya nusu finali CRDB.
Azamu siwaoni bwana.
Azam hivi sasa si
Ibenge mwenyewe atabiriki yule mzee.
Kainga hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
ni kweli.
Mechi ni ngumu lakini Yanga bado nawapa nafasi.
Na hivi tarehe hazijapangwa bado eh?
Ya
Bado.
Kwa sababu inaweza ikatokea situation kama ilitokea kwenye dabi mbili zile, dabi ya Muungano na dabi ya ligi.
na
Maana Azam
Kwamba zikafuatana.
ya
wakacheza kwenye ligi afu siku chache zijazo wanakutana kwenye nani? Kwenye kikombe.
mi natamani Yanga watinge hatua ya fainali, wakutane na Coastal Union.
Lakini huwezi kujua, inawezekana hiki ambacho nimetoka kukisema hapa kwamba Azam msimu huu
Unaikumbuka ile nusu fainali ile kwa
3-3
3-3 ile
mechi nzuri sana
ya Sop.
Nkane anatoka bench na alifunga goli la penalti nadhani
Kwa upande wa Yanga.
kwa upande wa
kwa upande wa Yanga.
Sop si ndo alifunga hat-trick
Yanga. Yeah, sio penalty, ilikuwa kawaida tu.
Alitoka
kwenye open.
Yeah, kabisa kabisa
bench akafunga bao la tatu. Nadhani yeye ndo alifunga penalti ya ushindi kama sikosei kwenye penalty shootout ile.
kabisa. Kwa sawa bana, tusubiri mambo yatakavyokuwa, ndio michuano hiyo jinsi ilivyo. Lakini Singida BS bana, Yesu umenipa taarifa kwamba atakuwa naye Masanza eh? Manake Mkomo alilipa taarifa kwamba Masanza anaweza akafika leo hapa
Leo au kesho nimepata taarifa zake.
leo au kesho. Basi sawa Masanza, hakuna shaka, we karibu tu hapa ni nyumbani.
Ndio.
Nadhani ataambatana na Pablo eh?
Sawa, wafike tu, viti vipo vingi hapa vya kutosha tu.
Waje waweke maneno.
Mwenendo wao
Na Masanza atatuambia wachambuzi dei wake alikuwa anazungumzia akina nani. Atatutajia orodha ya madei wake. Au vipi kama?
Atuonyeshe na bank slip zao.
Hao wachambuzi dei wake ni akina nani?
Lakini inawezekana kauli hiyo pia amewasaidia baadhi ya wachambuzi ambao kweli wapo wanafanya hii kazi kwenye media hawalipwi. Ni kweli?
Unajua bwana, issue ya kutolipwa iko kwenye sekta zote nchini.
Naam.
Sio uchambuzi tu.
Kabisa.
Hata ofisi nyingine serikalini kuna watu wanajitolea.
Kwa hiyo kauli tu aliyoitumia ya Deiwaka, lakini si maneno ya kitown town ya.
Sasa kamanda hakupenda. Na ndio maana kamanda alitema nyongo sana.
Na msikilizaji, tunatabasamu kujiweka sawa sawa, natumai naye pia unatabasamu kwa uzuri kweli kweli. Mambo ni mengi na mambo ni mazuri. Hayo bwana, ulikuwepo makao makuu. Ilikuwa ni
Ni makao makuu.
Ijumaa
makao makuu ya klabu ya Yanga.
Yes, Jangwani pale.
Napenda sana matukio yao wanayafanyia makao makuu ya klabu hiyo. Jengo zuri kabisa limeboreshwa, wala sina shaka ni moja ya klabu ambayo kwa Tanzania hapa ina ofisi ambayo iko imetaradad kweli kweli, na mkataba umesainiwa, matamko yamesikika na matamko yenye heri kweli kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Fatamu sana.
matamko yalikuwa mengi.
Yalikuwa mengi kweli kweli.
Yani tamko ambalo nililipenda na nilibaki na maswali Alisikika president wa Yanga Engineer Hersi anasema kuna watu wana wasiwasi kwamba Yanga hatachukua ubingwa mwaka huu.
Kabisa.
Ubingwa uko pale pale.
Sawa, hilo ni moja ya tukio ambalo kwako wewe umelitafakari sana.
Ndio.
Vipi asilimia 50 kwa 50? Yanga 50, GSM 50. Alafu kwenye hiyo 50 hiyo hakuna muda kwamba huyu mwenye asilimia 50 ambaye ni GSM atakuwa hapo kwa umiliki wa muda gani, miaka mingapi? Yaani hiyo mimi sijaisikia. Wewe umeisikia?
Yes, nimeisikia na nimefanya uchunguzi kama mwandishi kwa sababu kuna kusikia kitu alafu ya kufanya uchunguzi wa kina zaidi kujua hicho kitu kinamaanisha nini.
Ndio. Kabisa. Yeah, afu na kufanya tathmini pia. Naam. Kabisa.
Binafsi nipongeze management ya Yanga kwa haya makubaliano ambayo wameingia, kwa sababu wamefanya makubaliano ambayo yanakwenda kuwa favor wao kwa asilimia kubwa sana. Kama ulisikia vizuri, Yanga na GSM watatengeneza kampuni, si ndio?
Ndio.
Ambayo hiyo kampuni itakuwa inasimamia uwanja. Nadhani Bwana Juma ulisikia vizuri hiyo, si ndio? Watu wamesikia 50-50, lakini inawezekana hawakujua kiundani zaidi hiyo 50-50 itakuwa vipi.
Ndio, ndio.
Hiyo 50-50 itakuwa ni maisha. Yaani muda wote.
Milele na milele, amina.
Ndio, muda wote.
Amina. Unaona iko sawa hii?
Iko sawa kwa upande wa Yanga. Unajua kwa sababu gani? Mtu akisikia 50-50 anaanza kujiuliza, uwanja ambao unajengwa Yanga wao wamechangia ardhi, si ndio?
Yeah.
GSM anaweka pesa ambao makadirio yake nadhani itafika kwenye bilioni 50 mpaka 60 makadirio mpaka uwanja unakamilika. Na of course uwanja unatarajia kukamilika nadhani ndani ya miezi 12 mpaka 18 uwanja utakuwa umekamilika. Huo uwanja awali tuliwaza labda utakuwa una maduka nje ambayo maduka watu watakuwa wanapanga wanafanya biashara. Tuliwaza labda utakuwa una klabu, una hoteli, una nini kwamba watu waje wafanye biashara. Lakini kiuhalisia huo uwanja hautokuwa na hivyo vitu.
Umewahi kujiuliza kwamba kila mwaka ardhi inapata thamani? Kila mwaka unapo taradad ardhi inapata thamani.
Ni kweli ardhi inapata thamani, ndio maana
Maana inawezekana aliweka bilioni 5 na ndani ya kipindi cha miaka 5 hilo eneo la ardhi.
sasa ndo nataka nielezee ili watu wajue hiyo 50-50 iko vipi, si ndio?
Sawa, karibu, karibu.
Yanga wameweka ardhi, GSM anaweka pesa. Pesa inapanda thamani na ardhi inapanda thamani, si ndio? Kwa sababu hiyo bilioni 60 ukiichukua sasa hivi ukaipeleka CRDB, tunafanya nao kazi jamani, wasio kanidai notes hapo.
Na vyote vinapanda thamani. Yeah. Ndio.
Hiyo bilioni 60 ukipeleka CRDB baada ya miaka 10 haitokuwa tena bilioni 60. Hata baada ya mwaka mmoja haitokuwa tena bilioni 60, itakuwa imeongezeka. Kwa pesa inapanda thamani na ardhi inapanda thamani. 50-50 ya Yanga ilivyo sio kwenye gate collection. Watu walijua hilo. Gate collection itakayopatikana pale yote ni ya Yanga. Uwanja ni wa Yanga. Isipokuwa 50-50 ni uwanja utakapotumika na timu nyingine. KMC uwanja wao una shida, wameamua kukodi uwanja wa Yanga kuja kucheza pale Yanga. Yanga wamewambia labda huu uwanja milioni 5 kukodisha. Hiyo milioni 5 GSM anachukua 50, Yanga anachukua 50.
Kwa mfano siku itakapofika Tanzania timu zote zinazoshiriki ligi zina viwanja.
Ndo sasa ndo tunarudi hapo na nilikuwa naelezea hiyo kauli kwa sababu Simba wanajenga uwanja. Nimemsikia Mangungu anazungumza na Simba wako serious kweli, watajenga uwanja. Inawezekana ni kesho kesho kutwa Simba watasimamisha uwanja.
Sawa.
Azam wana uwanja wao, KMC wana uwanja wao, JKT wana uwanja wao, si ndio? Ina maana timu zote za hapa Dar es Salaam tayari zina viwanja. Ina maana mpaka itokee emergency uwanja wa JKT una shida, ndio JKT aje kufanyaje? Kukodisha uwanja wa Yanga, ndio GSM apate 50%. Na nimeweka wazi, ule uwanja kwa mwanzo hautokuwa na maduka, hautokuwa na flame, hautokuwa na hoteli. Na unaweza ukaenda mbali zaidi kwamba huo uwanja unaojengwa pengine timu zinaweza zikautumia kwa training. Uwanja wa Yanga hautokuwa unatumika kwa ajili ya training, ni mechi tu.
Okay.
Kwa hiyo pesa ambayo GSM ataipata chini ya hiyo kampuni itakayokuwa inasimamia huo uwanja ni matumizi nje ya Yanga. Kuna harusi, mtu kataka kufanya harusi kwenye uwanja wa Yanga, pesa au matukio ya kijamii, pesa inayoingia ndo 50-50.
Au matukio ya kijamii kwa ujumla wake.
Kwa hiyo biashara ukiangalia, na nilimsikiza GSM anazungumza kwamba amechagua hii biashara sio kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya legacy. Unaweza ukaelewa.
Na wewe unaamini katika hilo ama ni maneno tu ambayo tunalishwa?
Mimi unajua, nikwambie kitu. No research no right to speak.
Wewe unaamini yeye ametoa sadaka?
Kamanda amezungumza kitu,
Wewe unaamini ametoa sadaka?
haitokuwa sadaka 100%. Kuna ambacho kitakuwa kinaingia kama ambavyo tumezungumza matukio, kitakuwa kinaingia, lakini hicho kinachoingia bilioni 60 itarudi baada ya miaka mingapi?
Ndio.
Lazima tujiulize. Yani ni kweli kitakuwa kinaingia kitu ambacho hicho kitu sio gate collection, tuwekane sawa. Gate collection inarudi kwa Yanga yote inayoingia. Uwanja ukikodiwa tu ndo 50-50. Sasa ni timu ngapi ambazo zitakuwa zina kodi? Ni matukio mangapi yatakuwa yanafanyika kwenye uwanja wa Yanga mpaka hiyo bilioni 60 irudi?
Patikani. Na mind you, unajua mimi wakati umenishtua kidogo iliposema kwamba uwanja hautokuwa na maduka, hautokuwa, kwa sababu unajua ukiangalia kwa mfano modo ya wenzetu wanavyofanya, unapokuwa na uwanja ule ukisema wewe unategemea kwa mfano fedha
Ndio. Yeah.
Mapato ya mechi napata hasara.
zinazopatikana kwenye mechi peke yake. Kwa mfano Old Trafford pale, Old Trafford ndio uwanja ambao unatengeneza fedha nyingi kuliko zote kwenye gate collections, kwa sababu ni uwanja ambao una capacity ya watu 76,000. Kwa hiyo wanaingiza anywhere between pound milioni 3.5 mpaka 5 kwa mechi moja ya nyumbani kwenye ligi kuu.
Pa mechi.
Of course ule uwanja pia huwa unatumika kwa ajili ya ligi nadhani ya cricket au ya rugby. Kwa hiyo wanaulize kwa ajili ya matumizi hayo. Lakini ukiondoa hapo, sehemu nyingine kubwa ambayo Manchester United wanaingiza hela kupitia ule uwanja ni tourism, utalii. Watu wanatoka China, unaweza ukatoka Jumaa hapo ukaenda Uingereza ukasema ngoja niende Old Trafford pale kwenye ule uwanja kuna maduka, kuna cafeteria, kuna museum ile. Kwa hiyo ni experience ambayo unailipia. Sasa kwa mfano uwanja kama huo ungesema kwamba hawa watu wawe wanategemea ile paundi milioni 3.5 peke yake, inaweza ikatokea issue kama ilivyokuwa kwenye pandemic wakati ule ya COVID. Watu waingie viwanjani, tayari hiyo ni hela umeikosa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anasikiliza kwa kawaida kawaida tu, hata ambaye hajui ya mambo sijui ya mahela sijui ma project na mambo ya engineering na vitu kama hivyo, anajiuliza kwamba huyu GSM atakuwa na roho nzuri kiasi gani kwamba ameweka pale hela yake, huu uwanja hautakuwa na maduka sijui malls sijui nini na vitu kama hivyo, labda duka litakuwa duka la
Yeah. Ndio.
Vikija labda baadaye sana.
Yanga tu baadaye sana. Sasa ile hela inarudije?
Baadaye sana.
Mtu atapata mashaka kidogo.
Yeah, kwa sababu kiukweli nikinukuu maneno kadhaa hivi ya engineer, nasema tunamshukuru kwa dhati Ghalib Said Mohamed kwa moyo wake wa kizalendo na uamuzi wake wa kuweka usawa katika umiliki wa mradi huu mkubwa, licha ya kuwa yeye ndiye anayechangia sehemu kubwa zaidi ya uwekezaji wa kifedha. Kwa upande wa Yanga itatoa ardhi kwa ajili ya mradi. Ndio maana Hansi nilikuuliza ardhi, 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 ardhi thamani sana sana sana, huku mchango wa GSM ukiwa ni uwekezaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo wa kisasa. Sawa, malizia basi Hansi kwenye zile hoja zako ili tuhamie kwa mtu mwingine.
So mimi kiukweli kwenye hili deal naona Yanga wamefaidi kwa sababu mtu humu ndani wenyewe nadhani mtu wa kwanza ambaye alikuwa aamini kama uwanja unaweza ukajengwa na mpaka sasa hivi sijajua kama ameamini ni Evans.
Naam. Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Hata sasa hivi inawezekana Evans bado hajaamini. Means hawa watu wako zaidi ya miaka sijui mingapi, 90 hawana viwanja. This time GSM ameamua kujenga uwanja. Na kama umemsikia Mo, yeye Mo alikuwa ameomba 80 kwa 20.
Yeah.
Nadhani mnakumbuka. Unajua kwa nini Mo aliomba 80 kwa 20? Kwa sababu atakapogawana na wao hiyo kampuni itabidi wawe wanagawana kile ambacho kitakuwa kinaingia kwenye matukio mengine. So yeye alikuwa anataka ikiingia milioni 10 angalau apate 8 ili pesa atakayokuwa amewekeza irudi. Kwa hiyo tumi nikiangalia kwenye hili dili, Yanga wamefaidika.
Wanakwenda kuwa na uwanja wao baada ya miaka 90 sijui na ngapi. Na aliyeweka pesa GSM angeweza kuchukua ile pesa akapeleka CRDB, akawa anapata riba nyingi tu. Ukiweka bilioni 60 si unaingiza sijui milioni 6 sijui kila mwezi sijui kila mwaka pasipo kufanya chochote. Lakini achukua bilioni 60 anaweka pale, mtakuwa mna uwanja, tukio likitokea tukiingiza milioni 10 ya kwangu milioni 5 ya kwenu milioni 5.
Huu mfumo umewahi kuusikia katika nchi gani wa 50 kwa 50?
Mimi kwa viwanja vilivyojengwa, unajua viwanja vingi sana watu hawaelewi.
Ndio. Hii swali nimeliuliza, inawezekana sisi ndio tunaanza sasa.
Sisi kwangu mimi nimesikia kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa sababu viwanja vingi vilivyojengwa vinasimamiwa na kampuni kweli, si ndio?
Sawa. Naam.
Lakini inategemea timu inapata asilimia ngapi na mwekezaji anapata asilimia ngapi au mdhamini, si ndio? Kwa mfano kama Bayern Munich, wao wakati wanataka kujenga uwanja hawakuwa na pesa, isipokuwa walikuwa wana ardhi. Kwa hiyo wakachukua mkopo ambao walitakiwa kuulipa ndani ya miaka 15. Kwa hiyo ule mkopo walivyouchukua wakajenga uwanja.
Naam.
Ansi.
Namalizia, walivyojenga uwanja
Sawa, malizia.
Naam.
ule uwanja Bayern Munich wamelipa ile pesa ndani ya miaka 9. Lakini ile pesa walikuwa wanakusanya gate collection, wanauza wachezaji, wanashinda makombe, mzigo wote wanafanyaje? Wanalipa deni, wakalimaliza, uwanja ukawa wa kwao. Sasa huyu hapati gate collection, hapati pasenti ya wachezaji watakaouzwa Yanga, hapati pasenti ya mataji watakayoshinda, yeye anapata 50% kutokana na kile kitakachoingia kupitia matukio na timu zitakazokodi uwanja. Kwa kwangu mimi Yanga amefaidika.
Asante. Sawa.
Kwenye hilo la Hansi la Bayern Munchen.
Asante sana. Naam, karibu.
Unajua Bayern pia waliingia hiyo biashara ya 50-50 na moja ya klabu inayotokea pale pale Munchen. Kilichokuja kutokea, walikuja kupishana kwenye maamuzi. Kwa sababu kila mtu si ana haki. Nani anaamua kuliko mwingine? Tatizo likaanzia hapo. Kilichoiokoa Bayern, wale TSV Munchen walikuja kufilisika. Hisa za wale watu Bayern ndio walizinunua. Haki ya uwanja ikabaki kwao.
Mbona umeliwahi swali langu Evans? Kama ulikuwa unaishi kwenye akili yangu bwana.
Kwa nini?
Ulivyosema kwamba nani sasa atakuwa na maamuzi ya mwisho hapa.
Hakuna bosi. Yaani hii ni moja kati ya biashara ngumu sana. Itokee watu mnawaza kitu kimoja. Kilichoikumba Roma kutokuwa na uwanja mpaka leo, sababu ni hiyo.
Yeah.
Roma wanataka uwanja wa mpira wa miguu. Waliokuwa wanafanya nao biashara walikuwa ni manispaa. Manispaa wanataka uwanja ambao unaweza kuaccommodate vitu vingi, riadha na michezo mingine. Kwa hiyo kwenye nani aamue, hakuna mwamuzi kwa sababu wote ni 50 kwa 50, nina mamlaka una mamlaka. Roma akaamua kuachana na huo mchongo, wakafanya vitu vingine.
No.
Kwa hiyo kidogo mimi kwa upande wangu naamini palitakiwa kuwa na mtu ambaye atakuwa na maamuzi ya mwisho. Vinginevyo tunaweza tukashuhudia biashara iliyotokea Roma, tunaweza kushuhudia biashara ambayo imetokea Bayern Munchen, tunaweza kushuhudia biashara ambazo zimetokea kwenye baadhi ya viwanja pia Uturuki, havikujengwa mpaka leo kwa sababu hakuna mtu mwenye final say, yani kwamba yes tumekubaliana hichi lakini mimi kinaona hakiwezekani. Kwangu mimi nahisi inaweza ikawa kuna changamoto, lakini kama watakuwa wanawaza kitu kimoja inaweza ikawa ni faida kwa upande wao.
Magunga, unaona kuna uwazi kwenye huu mkataba huu ambao Yanga wanauendea na GSM kwa maana ya asilimia 50 kwa 50. Unaona hapa kuna picha njema unaiona hapa?
Kuna uwazi kwenye baadhi ya mambo na hakuna uwazi kwenye baadhi ya mambo.
Mambo gani hayo?
Wamezungumza kuhusiana na hiyo right to ownership, haki za umiliki, wamesema ni asilimia 50 kwa 50, lakini pia hajatuambia thamani ya huu mradi unaenda kukosti gharama kiasi gani.
Sawa.
Hilo ni eneo la kwanza. Hamwezi kufikia makubaliano nyinyi ya kugawana faida wakati watu, hii ni klabu ya socials, kila siku nazungumza na Uzuri yeye mwenyewe alisema hii ni klabu ambayo mpaka sasa inamilikiwa kwa 100% na wanachama. Wanachama wanatakiwa kujua gharama ya mradi ni kiasi gani, kwa sababu GSM hajitolei kwenye huu mradi. Yeye ana contribute cash, Yanga ana contribute ardhi.
Ardhi. Yeah.
Wana join, wanatengeneza kampuni mpya. Na ukitumia akili ndogo tu utagundua kwenye huu mradi anayeumia zaidi ni Yanga, ama atakaenda kuumia zaidi ni Yanga. Na GSM ataenda. Kwanza nimpongeze kwa sababu hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kaleta terms ambazo atapata hasara.
Kabisa.
Wafanyabiashara wanataka kutengeneza faida. Unajua Taasisi nyingi duniani zinapambana kulinda mali ama asset za taasisi.
Yeah.
Yaani bora wakupe fedha. Na ndio maana kwenye kampuni unaweza ukaenda wewe, bora wakupe hata mamilioni, lakini sio wakupe percentage ya umiliki alafu ambayo haina kikomo. Come on. Yaani leo hii watu wanajiuliza GSM atapataje fedha yake ama hela yake itarudi vipi? Mkai ipo hivi. Mwekezaji kabla hajaweka fedha, kuna methods ama kuna njia wanazitumia kupiga hesabu ama kufanya financial projection ili wajue kwenye huu mradi nitapata hasara ama nitapata faida.
Kabisa.
Tena ni mradi mkubwa, na ndio maana kuna njia tunasema wanaita net present value, kwamba watu wanaangalia, wanalinganisha thamani ya pesa ya sasa na ya baadaye.
Yeah. Ndio.
Unanielewa? Kuna kitu hapo sijui kinaitwa payback period. Watu kamanda wanaangalia kwamba nikitoa bilioni 100 leo inawezekana ikarudi baada ya muda gani. Hizo ni hesabu. Watu, kuna kitu kinaitwa internal rate of return. Watu wanaangalia kwamba
Na huko kote unakoenda, unajua huko kote unakoenda ni mbali. Kikubwa ambacho sasa hivi kwa mfano kinampa moyo shabiki wa Yanga au mwanachama ni ile imani ya kuamini kwamba bana GSM ana good intentions na klabu na ameonyesha hivyo kwa mfano. Sawa. Lakini kwa mtu ambaye anajua historia ya mpira wa nchi yetu, mara nyingi huwa kunatokea conflict kati ya hawa watu ambao wanawekeza fedha zao kwenye hivi vilabu na klabu yenyewe pale ambapo mambo hayaendi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa kwenye assumption kwamba mambo yatakuwa yanaenda vizuri hivi kila siku. Sawa.
yeah.
Sasa pale ambapo mmewekeana mazingira ya kwamba mnaingia kwenye partnership ya 50-50 ya milele, pale itakapotokea sintofahamu kama ambayo iliwahi kutokea wakati wa akiwepo Yusuf Manji, wakati akiwepo mtu kama George Castro Mpondela, wakati akiwepo mtu kama Abbas Tarimba, mambo ya Yanga asili yale na Yanga kampuni, ama yakitokea yaliyotokea kwa wakati wa Abbas Gulamali, hata miaka iliyopita huko kwa watu kama kina mzee Tabu Mangara, kwa sababu wote hawa ni viongozi ambao mambo yalianza vizuri alafu at some point shida ikatokea na mambo yakaenda pembeni. Nini kitatokea na mmewekeana haya mazingira ya partnership ambayo ni ya kudumu, haina time limit, lakini kuna hiki tunachoambiwa kwamba huyu mtu yeye atakuwa anarudisha hela yake pale ambapo uwanja utakapokuwa unatumika. Lakini kwa maendeleo kama miaka 20 iliyopita, viwanja vilikuwa ni vya mikoani huko na uwanja wa taifa peke yake, lakini we are talking of an era sasa hivi ambayo JKT wana uwanja ni timu ya ligi kuu, KMC wana uwanja ni timu, kuna timu za championship zina project za viwanja vyao. Kwa hiyo unashawishika kuamini Mkai kwamba miaka 10, 15 ijayo biashara ya kwamba wewe una uwanja ambao utatumiwa na timu nyingine inaweza ikawa ni ndogo sana, lakini pia ule uwanja utakuwa ni uwanja wa Yanga, una branding za Yanga.
Kuja kukodi. Yeah.
How much business itafanywa ya timu zingine kwenye mazingira kama hayo mpaka bilioni 20 irudi?
Na kitu kingine kamanda ni kwamba engineer alizungumzia kuhusiana na issue za cash flow, mzunguko wa fedha, kwamba wameepuka kutumia mfumo wa BOT.
No, no.
Kama mnakumbuka, kuna siku tumewahi hapa kwamba mtu anajenga, ana operate uwanja, baadaye anakuja ana transfer, anakabidhi.
Yeah.
Wakasema huu mfumo ni kwamba mwekezaji atakaa na uwanja labda tuseme kwa miaka 10, 15, klabu haitapata fedha kutoka kwenye huo mradi husika.
Lakini na uwanja.
Unanielewa? Lakini ndio hapo kuna opportunity cost, unapima thamani ya kile unachokikosa kwa wakati huu, kwamba nikikosa mapato ya miaka 10, 15, alafu nikaja nikawa na control ya asset kwa miaka, yani kwa vipindi vyote, maisha yote, inawezekana ukapoteza billions, 10 billion, lakini ukasecure bilioni 100.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Sasa mimi ambacho nilikuwa nakiwaza ni kwamba kuna mifumo mingi ambayo
Kuna mifumo mingi.